Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mashindano ambayo tunakwenda kuyashuhudia ni mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, ambapo ifahamike kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinatarajia kuondoka nchini siku ya leo na kitaondoka na majeshi 24, yani kitaondoka na listi ya wachezaji 24 ambao mwalimu wameona wachezaji hao wataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri ugenini dhidi ya Plateau United ya kule Nigeria. Ifahamike wachezaji 24 hao ambao wanaondoka na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Basi kwa upande wa magolikipa, golikipa ni Aishi Manula, Ali Salim, Beno Kakolanya, na kwa upande wa mabeki ama defenders kutakuwa na Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Ibrahimu Ame, Joash Onyango, Pascal Wawa, bila kumsahau Kennedy Juma. Tukiangalia kwa haraka haraka kwa upande wa safu ya mabeki, basi mchezaji anayekosekana hapo ni David Kameta Duchu ambaye yupo katika mashindano yale ya vijana chini ya umri wa miaka 20 akiwa anaitumikia timu ya Taifa Stars ama Ngorongoro Heroes. Lakini kwa upande wa wachezaji wa katikati, yani midfielders, ambao kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wameondoka nao, wanaweza kacheza midfielder hata upande wa pembeni kama winga, basi ni Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasini, Saidi Ndemla, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kahata na Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Hao ndio ma midfielder ambao wameweza kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kuwasahau washambuliaji ama strikers ambao wamechaguliwa na mwalimu Steven Vandenbroeck kwa ajili ya kwenda kukiwasha kule New Jersey, Nigeria. Ni John Bocco, Meddie Kagere, Miraj Athumani, Bernard Morrison, Luis Jose Miquissone na Ibrahim Ajibu Migomba. Tukiangalia tena kwa haraka haraka kwa upande wa mastrikers, wachezaji waliokosekana hapo ni Chris Mugalu, Charles Ilanfya ndio waliokosekana katika upande wa mastrika, lakini kwa upande wa Chris Mugalu yeye ni majeruhi, lakini Charles Ilanfya mwalimu hajaweza kumpa nafasi. Lakini kwa upande wa viungo aliyekosekana ni mchezaji wa Kibrazili Gerson Fraga Vieira ambaye ni majeruhi na tunaona kwa sasa yupo Brazil, lakini bado ni mwana Simba na anaifagilia Simba kindakindaki. Unakwambia iko ndicho kikosi ama squad list ya Simba ambayo imeweza kusafiri nchini kuelekea kule Nigeria kwa ajili ya kwenda kumenyana na Plateau United kwa mchezo ambao utapigwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020, ikiwa ni mzunguko wa kwanza. Baada ya hapo mshindi wa kati ya Simba na Plateau United, ambapo gemu hizo zitaweza kupigwa kule Nigeria, kisha marudiano yatakuja kufanyika Taifa, yani kwa uwanja wa Mkapa pale ambapo Simba wataweza kuwakaribisha tena Plateau kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Lakini ikumbukwe katika msimu uliopita tulishuhudia Simba waliweza kutolewa na UD Songo mapema tu katika mashindano hayo na kutokufika ile hatua ya makundi. Je, safari hii tunaweza kushuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikifanya vizuri? Kwa sababu tunaona mwekezaji Mohamed Dewji kwa malengo yake na matarajio yake ni kuona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinafika mbali katika mashindano hayo kama mwaka 2018 kilivyoweza kufika hadi ile hatua ya robo fainali kabla ya kutolewa na TP Mazembe. Lakini kwa sasa tunaona kikosi ndio hicho kilichotoka kuelekea kule jijini Nigeria kwa ajili ya kucheza mchezo wa kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie katika session ya maoni kikosi chako unaona kitakuwaje? Yaani tuandikie kikosi cha kwanza kuanzia golikipa, mabeki, wachezaji mpaka washambuliaji. Unatamani kikosi gani ukiona siku hiyo ya mchezo? Kwa sababu Simba wana vikosi vingi. Tulishuhudia pale jijini Arusha waliweza kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union na mchezo huo waliweza kushinda goli 7, tukiwashuhudia wachezaji kama Miquissone Kagere wakikosekana, lakini kikosi kilifanya vizuri. Tutajie first 11 yako katika mchezo wa Plateau na Simba kule Nigeria. Asante, bye bye.